Vile Mungu alivyojaza maarifa, sababu ile kile kitabu cha Mwanzo tukisoma mama huwa anapendanga sana kukisoma ile Mwanzo 51 ile Mwanzo 55, kwa vile alivyojazwa maarifa yule Bezaleli alivyojazwa maarifa pale, bwana sababu huyu ndo mimi, mbona kama tunafanana fanana hivi, sababu alipojazwa pale maarifa, alijazwa maarifa kwa ajili ya hekalu la Bwana, sababu yule Musa ndo alipewa maelekezo, lakini yule Bezaleli na yule wenzake ndio walienda kulijenga na kufanya zile kazi za uchongaji, kulembalemba mule ndani, kuweka nakshi zote walifanya wao. Sababu mbona kama tunafanana huyu, sababu hata hapa nikiangalia hapo taa inapowaka nawashia hapa kwenye simu hapa sana sana. Mungu, mbona hii ni kitu ambacho kwangu haikuwa kawaida kabisa kufanya vitu kama hivi. Haikuwa kawaida kabisa, haikuwa kawaida kabisa. Anaweza katesti tu hata mtu mmoja akitesti akaiwasha. Utampeleka na mama yangu pale nyuma akaitesti. Hiyo ya mwisho, switch ya mwisho. Switch ya mwisho. Njoo tukuelekeze hapa. Hapa nawashia hapa. Ngoja. Hii ya mwisho. Utampeleka na mama yangu pale yuko mwishoni pale hivi, naye aizinduepo kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Sana sana sana, sio kidogo. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni akili ambazo mimi naona zimetoka ibadani. Kwa sababu kwa yale mawazo machafu ya zinaa tuliyokuwa nayo, isingewezekana kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu hiyo hapa naiashia kule, hapa taa inawaka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo, sana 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 sana, kwa sababu nikiangalia ambavyo akili kwa zimechanganyikiwa, ukipita huku ukimwona mwanamke ambaye kisuruali umeshachanganyikiwa, ukipita huku mambo yanakuwa mengi kichwani, lakini akili haikuweza kutulia. Lakini kwa msaada wa Mungu, kwa maelekezo ambayo Baba ametoa, ametusimamia, hapana, hapana, tumevuka, tumevuka, tumevuka sana. Huwa mimi nashangaa, yaani unatoka hapo unaenda hadi Kabo, unaenda hadi Musti, unarudi, alafu unarudi na mawazo yako yale yale. Mimi kwangu haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida kabisa, haikuwa kawaida kabisa. Haikuwa kawaida kabisa, lakini kwa tulivyokuja kupata wokovu hivi, wokovu umetusaidia, umetubadili. Sasa hapana, Mungu anatangaza sana vile ambavyo umesababisha akili zetu zibadilike. Sababu tunamwambia mtu zimebadilika, tunafanya hata hivi, kwa sababu hivi naamini hata Tanzania nzima ndio tukiweka hapa kanisa letu ndio litakuwa la kwanza. Litakuwa kanisa letu ndio litakuwa la kwanza kuweka vitu kama hivi. Sababu hata humo ndani vingine viko, ni sisi tu hapa Tanzania tunavyo, viko humo ndani, ni sisi tu Tanzania tunavyo. Kwa hiyo hicho ni vitu ambavyo unazidi kumshukuru Mungu sana, na ninaamini hapa kanisani patakuwa pazuri kuliko mahali pengine popote. Basi karibu mtumishi wa Mungu, uendelee na kipindi cha sadaka.